Wakati zoezi la uopoaji wa miili ya watu waliokufa maji katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere katika eneo la Bwisya wilayani Ukerewe mkoani Mwanza likiendelea kwa siku ya pili hii leo, serikali imeagiza maafisa wa mamlaka zinazohusika na vyombo vya usafirishaji kukamatwa na kuhojiwa kutokana na ajali hiyo. Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na ajali hiyo ambayo ilitokea jana imeongezeka na kufikia zaidi ya 130 hadi sasa. Katika zoezi la utambuzi linaloendelea kuanzia jioni ya leo, baadhi ya ndugu wameanza kutambua miili ya jamaa zao, huku serikali ikisisitiza kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba mazishi ya kitaifa yataratibiwa muda mfupi ujao. Mwenzetu Innocent Alois yupo katika eneo hilo.
Hapa ni Bwisya, kisiwa cha Ukara, wilayani Ukerewe. Simanzi na majonzi yakitawala eneo hili, wakiwalilia ndugu jamaa na marafiki zao waliofariki dunia katika ajali hii ya kivuko cha MV Nyerere kilichopinduka na kuzama katika ziwa Victoria mita chache kabla ya kutia nanga katika bandari ya Bwisya. Vikosi vya uokoaji kutoka vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na zoezi la uokoaji, ambapo tangu lilipoanza hapo jana zaidi ya miili 100 tayari imeopolewa.
Kwa hiyo tunaendelea na uokoaji. Hadi naingia jana waliweza kuokoa watu waliopoteza uhai 40, na leo wakati naingia nimekuta wameshaokoa 35 na sasa hivi uokoaji unaendelea. Tayari tumefanya mipangilio yote kama mnavyoona, wananchi ni wengi sana, na nishukuru kwamba karibu maiti nyingi zinajulikana, ukiangalia sura hazijaharibika. Sisi kama Watanzania tupeane pole, lakini kwa sasa tushughulikie suala la kuhakikisha kwamba tunakamilisha uokoaji wa miili ambayo bado kama itakuwa bado imekwama kule ndani.
Wafanyakazi wetu wa kivuko ambao katika kivuko walikuwepo wanane, watatu waliokolewa na wengine watano hawakuweza kuokolewa, na kati yao watano wawili miili yao imepatikana, ambayo ni Kapteni Abeli Mahatane na fundi anaitwa Cherehani, au ndo miili yao imepatikana. Mkuu wa kivuko Blasius Bundala mwili wake haujapatikana, na Matias Thomas ambaye ni mkataji tiketi karani mwili wake bado haujapatikana. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi wa chanzo cha ajali kushirikiana na vyombo vingine vya serikali.
Watu 40 ndiyo walionusurika katika ajali hii, wakati baadhi yao wakiendelea na matibabu katika kituo cha afya Bwisya. Baadhi ya watu wameendelea kumiminika katika eneo hili huku wakiwa na matumaini kiduchu ya kuwapata ndugu zao wakiwa hai.
Nimepoteza dada yangu anaitwa Esther Mkome Mlembwe wa Nyamanga. Nimepoteza shemeji yangu mke wa mdogo wangu Matatizo Mabiba. Nimempoteza mdogo wangu Lameki Babangida pamoja na watoto wangu wawili.
Hili tukio nimelipokea limenisikitisha sana kwa kuwapoteza ndugu zangu wapendwa wangu kwenye ajali ya MV Nyerere. Nimempoteza ndugu mkubwa wangu anaitwa Buinda Magai.
Zoezi la kuitambua miili limeanza jioni hii, huku serikali ikiwahakikishia ndugu wa marehemu kushirikiana katika mazishi ya waanga wa ajali hiyo.
Tumejipanga, tuna imani kabisa swala la uokoaji tunaweza tukalimaliza leo, na huduma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wenzetu tumewatendea haki yao, tumewastili. Tunataka tupange kesho mpaka kufika jioni tuwe tumeshamaliza.
Ajali hii imetokea ikiwa ni miezi michache toka kufanyika kwa maadhimisho ya kumbukumbu ya ajali ya MV Bukoba iliyotokea miaka 22 iliyopita. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.